Karibu katika historia ya kweli ya maisha ya baba yangu mzazi Salum Muhammad Mnete. Katika ugonjwa wake ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2018, ambapo baba aliniambia kwamba anaenda kufanyiwa operation. Mama naye pia aliniambia hivyo hivyo, baba anaenda kufanyiwa operation. Baba alipoenda kufanyiwa operation, mama akaniambia baba yako anaenda kufanyiwa operation siku ya Jumatano. Mama akaongea na baba kwenye simu. Alipomaliza kuongea na baba kwenye simu, akaniambia ongea na baba yako. Na mimi nilivyoongea na baba yangu, mama akaniambia baba yako tayari kashafanyiwa operation, wakati baba bado hajafanyiwa operation. Mama kwa hiyo alinidanganya, akaniona mimi sijui, kumbe baba alishaniambia kama kafanyiwa operation siku ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2018. Siku hiyo watu wengi sana walikuwa na majonzi, majonzi makubwa sana. Baba alienda kufanyiwa operation, halafu mama alikuwa hajaniambia kama baba ameenda hospitali kufanyiwa operation. Nikaongea na baba kwenye simu, nikamuuliza, baba tayari ushafanyiwa operation? Baba akanijibu, ndiyo, nimeshafanyiwa operation. Mama akaniambia, mama akanidanganya, baba yako bado hajafanyiwa operation, lakini mimi tayari nimeshaambiwa na baba kwamba amefanyiwa operation. Operation huo ulikuwa ni mkubwa wa ugonjwa wa henia. Siku ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2018, baba alikuwepo bado hajapona vizuri, akarudishwa nyumbani ili aponee nyumbani. Mimi nikamuuliza, baba unaendeleaje na hali? Baba akaniambia sasa hivi anaendelea vizuri. Tukakaa kidogo tu, akaingia dada, akamletea zawadi mbalimbali, matunda, vitu vya kula mbalimbali, na akawa anamhudumia. Akawa naye anamuuliza hali yake vipi? Baba akamjibu hali yake nzuri. Lakini baba alikuwa hapendi kuongea sana kwa sababu alikuwa anaumia na nyuzi. Baba yangu anaongea kidogo tu anapumzika. Baba alikuwa sana anapenda kulala, kila muda analala. Baba yangu alilala mpaka muda wa usiku. Siku hiyo nilipata majonzi makubwa, nikaamua nitunge simulizi hili. Jina langu naitwa Abdul Qadir Salum. Simulizi yetu limeishia hapo.